Nipate kusema nawe kidogo, ah, mama, mwenzio naumia eh. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah, mama, mwenzio naumia eh. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe, huenda punde roho yako ikadunda, ukaja siku ukaja nipoza moyo mama, mwenzio naumia eh. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, ujeima mwenzio naumia eh. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, ujeima moyoni naumia eh, aya, eh. Oh, oh. Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo, ah, mama, moyoni naumia eh. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe, huenda kumbe roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza moyo mama, mwenzio naumia eh. Ah, ah. MC Koba. Utalii Band. Okay. Lua Lua Solo. Asante baba. Midundo ya Kale. Shika. Shika. Shika taratibu. Taratibu sana. Oh yeah? Shika taratibu baba. Yes. Katika kuja kwako wewe wangu mpenzi, ni kama mganga utayenitibu katika maradhi yanayonisibu, hakuna mwingine ila ni wewe mpenzi, ujeima moyoni naumia eh, aya, eh. Oh, oh. Mwenzio naumia eh. Mwenzio nateseka eh. Mwenzio naumia ah. Mwenzio nateseka ah, oh, oh.
Haya, asante sana. Kibao ambacho kimetoka kumalizika hivi sasa kwa wakati huo kiliporomoshwa na kundi zima la Kilwa Jazz. Alikuwa ni marehemu Ahmed Kipande wakati wa uhai wake. Yeye mwenyewe aliimba kibao hicho, na kibao kile kina saxophone, lakini wakati huo anaimba mwenyewe Ahmed Kipande alikuwa anaimba, halafu ikifika zamu ile ya kupuliza saxophone, basi moja kwa moja anakwenda kupuliza hiyo saxophone. Akisimama kwenye microphone ya kuimba, alikuwa ana saxophone yake ambayo anakuwa ameivaa. Lakini hapa katika ukumbi huu ambaye ameimba kibao hicho anaitwa Mc Koba. Mc Koba, binafsi nimpongeze, amefanya kazi mzuri na huu wimbo ni mkubwa sana nikiangalia na umri wa Mc Koba. Huu wimbo umemzidi umri, lakini hakika ameweza kuutendea haki. Mc Koba, labda kwanza watazamaji Wanataka kukufahamu MC Koba huyu ni nani ambaye ameweza kuubeba wimbo huu?
Ndio.
Ni mzito alafu ni mkubwa sana kuliko umri wako.
Ni kweli. MC Koba ni msanii wa kizazi kipya kutokea Morogoro, mji kasoro bahari, mji wa Mbaraka Mwinshehe. Kipindi cha nyuma kidogo nilikuwa nafanya muziki nikiwa nashirikiana na brother wangu Afande Sele. Yeye ndo ambaye amenionyesha njia kwenye muziki huu wa kizazi kipya. Tukiwa na ndugu yangu Dito kipindi kile na kundi letu lilikuwa linaitwa Watu Pori.
MC Koba, siku ya kwanza kabisa unafahamishwa kwamba bwana umepewa jukumu la kuimba wimbo huu Lau Nafasi.
Ndio.
Mtunzi ni mkongwe marehemu Ahmed Kipande.
Ndio.
Wimbo huu ni mkubwa sana, ulipokea vipi hiyo?
Kiukweli nilipokea kwa shock kidogo, mshtuko. Maana yake siku zote wimbo ambao ulikuwa mkubwa sana na mkubwa mpaka kesho, wewe kijana mdogo unapoambiwa urudie, watu wengi wanaujua ule wimbo vizuri, watu wengi wanaupenda sana ule wimbo. Kwa hiyo ukiuimba sawa sawa, maana yake watafurahi, lakini kama ukiukosea automatically wale watu utawakwaza, kwa sababu nimeshasikia malalamiko kwa baadhi ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamerudia nyimbo za zamani, watu wamewalalamikia kwamba wameimba vibaya. Kwa hiyo nilipoambiwa kwamba natakiwa kurudia wimbo Lau Nafasi, kiukweli nilitingishika kidogo. Sawa.
Ulikuwa unajisikiaje wakati unaimba wimbo huu? Kwa sababu ulizama sana katika yale mashairi na nadhani ukashuhudia kama wewe ndiye mtendwa wa lile, kama vile wewe ndio hadhira ya lile.
Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwenye muziki ni kwamba uwasilishaji wa yale maneno unayoyaongea pamoja na kile unachokizungumza ili kiwafikie watu kama aliyetunga alivyokusudia, basi lazima unapowasilisha uwasilishe kwa hisia ambayo inaendana na maneno ambayo unayaimba ili iweze kuchukua attention ya mtu. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo nimejifunza katika muziki. Kwa hiyo naweza kubadilika badilika kulingana na ujumbe wa wimbo ambavyo umetengenezwa. Kufanya kipindi kama hiki, kurudia nyimbo ambazo zimewahi kuishi miaka mingi na kufanywa na sisi vijana ni kutupa exposure kubwa sana. Kwa hivyo niseme tu kwa vijana wenzangu ambao wanafanya muziki huu wa kizazi kipya, unapopata fursa ya kurudia wimbo mkubwa au kurudia miziki ambayo imewahi kuishi zamani, basi jitahidi kwa kadri ya uwezo wako kutenda haki katika ule wimbo au katika ule mziki ili kujitengenezea na wewe historia. Maana yake MC Koba leo nimeandika historia kubwa sana kuimba wimbo mkubwa ambao umewahi kuishi vizazi zaidi ya hata mara mbili kulinganisha na umri wangu. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo naweza kusema.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Midundo ya Kale kupitia Azam 2, huyu ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa anaitwa MC Koba ambaye ameweza kuutendea haki wimbo ambao unaitwa Lau Nafasi, wimbo ulioporomoshwa na kundi zima la Kilwa Jazz. Kumbukumbu zangu zinanijuza hapa, wimbo huu ulitoka mwaka 1967.